Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kuifikia siku hii ambapo tunaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka huu wa 1444 Hijria, sawa na mwaka 2023 Miladia. Kwa mnasaba huu tuweke azma ya kufanya ibada kwa wingi, ikiwa ni pamoja na kufanya mambo yote ya kheri, kusali sala za faradhi na sunna, kutoa sadaka kwa wingi na kuzidisha kusoma Qur'an. Ndugu wananchi, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunahimizwa tuongeze bidii katika kufanyia na wema, ihsani, kuishi kwa kupendana na kusaidiana kama Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha katika aya mbalimbali za Qur'ani na kusisitizwa katika hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka kwa kufanya hivyo Mwenyezi Mungu atatulipa malipo mema na kutuongezea baraka katika nchi yetu. Kadhalika, kufanya hayo ni misingi muhimu ya kuondoa chuki, husda, dhulma na kuleta furaha na ustawi katika jamii. Ndugu wananchi, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunapaswa kuzingatia pia umuhimu wa kudumisha amani na utulivu tulionao. Kwa hakika, ibada ya swaumu pamoja na ibada nyingine tunazozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani zinahitaji sana kuwepo kwa amani na utulivu. Kwa hivyo, sote kwa pamoja tuna wajibu wa kusimamia amani na utulivu ili tupate wasaa mzuri wa kutekeleza ibada zetu. Tujiepushe na mambo yote yanayoweza kupelekea uvunjifu wa amani na kusababisha taharuki kwa wananchi na wageni wanaoitembelea nchi yetu. Tudumishe utamaduni wetu wa kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuacha kufanya mambo ambayo yanaweza kusababisha maudhi au kuleta karaha kwa waliofunga. Tuendelee kuishi kwa kuvumiliana na kuheshimu dini, jambo ambalo limechangia kudumu kwa amani ya nchi yetu. Ndugu wananchi, kama sote tunavyofahamu, katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, mahitaji katika familia zetu yakiwemo ya bidhaa za chakula na vitu vingine huongezeka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba licha ya kupanda kwa bei ya baadhi ya bidhaa za chakula duniani kulikosababishwa na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, serikali imejiridhisha kuwepo kwa bidhaa za kutosha za chakula hapa nchini katika maghala mbalimbali ya wafanyabiashara wakubwa wanaoingiza bidhaa hizo. Kwa mnasaba huo, hakuna haja ya wananchi kuwa na hofu ya upatikanaji wa bidhaa za chakula katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wito wangu kwa wafanyabiashara, wauze bidhaa hizo kwa bei elekezi ya serikali na kuacha kuficha bidhaa hizo ili kusababisha upungufu na kupandisha bei. Kama nilivyosema wakati wa kuzungumza na waandishi wa habari tarehe 28 Februari mwaka huu, kitendo hicho hakitovumiliwa. Atakayebainika atachukuliwa hatua za kisheria. Naomba wananchi mtoe ushirikiano kwa vyombo vinavyohusika katika kuhakikisha hakuna mfanyabiashara anayekwenda kinyume na maagizo haya. Ndugu wananchi, nachukua fursa hii kutoa shukrani na kuipongeza ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa kushirikiana na kamati ya kongamano la kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka wa 2023 kwa kuendeleza utamaduni wa kuandaa kongamano hilo ambalo mbali ya kutukumbusha wajibu wetu wa kujiandaa na swaumu, mashehe na waalimu wetu huzungumzia masuala muhimu yanayohusu mustakabali mwema wa jamii yetu. Katika kongamano hilo lililofanyika tarehe 12 Machi 2023 katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil, pamoja na mambo mengine, watu wa mada walizungumzia ubaya wa vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi kulingana na makatazo ya Mwenyezi Mungu katika Uislamu. Bila ya shaka, maarifa yaliyopatikana katika kongamano hili yatasaidia kutuelekeza kuacha mambo maovu yanayomchukiza Mwenyezi Mungu na kujielekeza katika mambo mema anayoyaridhia Mola wetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe sote tuwe ni wenye kunufaika na nasaha za walimu na mashehe wetu, na wao awalipe kila la kheri. Ndugu wananchi, ni kawaida katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani barabara zetu kuwa na misongamano mikubwa ya magari na vyombo vingine vya moto, sambamba na wananchi wanaozitumia barabara kwa shughuli mbalimbali. Natoa wito kwa madereva na watumiaji wote wa barabara kuzingatia sheria za usalama barabarani kwa kuepusha ajali zinazoweza kuepukika. Nazitaka mamlaka zinazohusika kushirikiana na jeshi la polisi kusimamia usalama wa wananchi pamoja na ulinzi wa mali zao ili wapate utulivu na kutekeleza ibada katika hali ya amani. Kadhalika, katika kukabiliana na changamoto ya uhaba wa huduma za maji safi na salama, hasa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, naitaka mamlaka ya maji Zanzibar kuwa na mkakati maalum wa kuwapatia huduma hiyo wananchi wakati huu ambapo serikali iko katika hatua za mwisho za kukamilisha miradi mikubwa ya maji katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba. Nakamilisha risala yangu kwa kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuhimiza umuhimu wa kuimarisha usafi katika mitaa yetu na miji yetu kwa kuzingatia ukweli kuwa uzalishaji wa taka katika mwezi wa Ramadhani huongezeka. Kwa hivyo ni wajibu wetu wananchi tuongeze juhudi za kufanya usafi kwa kushirikiana na manispaa na halmashauri zetu ili kulinda haiba ya miji yetu na kujiepusha na maradhi yanayosababishwa na mazingira yasiyo safi, pamoja na kuzingatia kuwa tunaelekea katika msimu wa mvua za masika. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuitekeleza ibada ya saumu na ibada nyingine katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika hali ya umoja, mshikamano, amani na utulivu. Atuongezee mapenzi na huruma baina yetu. Atufanyie wepesi katika kupata riziki za halali na atupe afya njema na ikhlasi katika kutekeleza ibada kwa wingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine yote. Mola wetu atuzidishie imani na atupe ujira ulio bora hapa duniani na kesho huko akhera kwa baraka za utukufu wa mwezi huu. Ramadhan Karim. Asanteni sana kwa kunisikiliza.